Unajua biashara za watu zinakufaje?
Do you know how people's business die?
Kabla biashara ya mtu haijafa, kwanza huwa anakata tamaa.
Before a person's business dies, First they lose hope.
Akishakata tamaa ndo inakuja kufa kwa biashara.
And when they despair, That is when the business dies.
Aliyekata tamaa, kama alikuwa anaamka saa kumi na mbili anaenda kufungua duka lake, anaanza kuamka saa 2, Alafu saa 3 ndo anatokea dukani.
A person that has lost hope, if they used to wake up 12 to go to open the shop, they start to wake up at 8. And again they appear at night.
Majirani wakimuuliza, leo mbona unachelewa?
And when the neighbors ask, "Why are you delayed?"
Anakuambia, bwana, siku hizi hakuna wateja.
And they say, "There is no customers."
Huyu amekata tamaa.
That person has lost hope.
Wala usimsikilize.
Do not even listen to them.
Huyu atakupoteza.
That person is going to make you Just stay with people who have faith.
Kaa na wenye imani. Na wewe uwe na imani.
Have faith also.
Kaa na washindi.
Stay with those so that you can also Do not stay with people that Stay with people that think So that you can have victory.
Na wewe uwe mshindi. Usikae na walioshindwa. Kaa na wanaowaza kushinda ili na wewe ushinde. Sasa atakwambia kwamba siku hizi biashara hamna,
When a person say there is no business nowadays, And that's why he delay.
na ndio maana anachelewa. Ukimuuliza alikuwa anafanya nini, hakuna kitu alikuwa anafanya.
And when you ask what they're doing, They're not doing anything.
Alafu huyu anakueleza mtaa huu una wachawi sana.
And that person explains to you That this street has a lot of witch doctors.
Yaani ukimuuliza uliwahi kurogwa,
And when you ask, "Have you ever been bewitched?"
hana maneno, yaani hana cha kuongea.
They do not have the right words. They have nothing to tell you.
Sikiliza nikueleze, yeyote anayekata tamaa, yeye ni kiwanda cha matatizo.
Listen, let me explain. Any person that has no hope, that person is the victory of Go and listen
Unaenda ukasikie habari inayozungumzwa ya wale waliokata tamaa, wote walikufa.
about a news that is about a person that has lost hope. All of them died.
Unajua kwa nini watu wanakufa?
Do you know why people die?
Kabla mtu hajafa, cha kwanza huwa anakata tamaa.
Before a person dies, The first thing, they lose hope.
Sikiliza, Daudi anasema sitakufa bali nitaishi.
Even David said, "I won't die, But I'm going to live."
Unajua alikuwa kwenye situation mbaya, Anatamka hayo maneno kwa sababu hajakata tamaa.
Do you know in what situation he was? As he was saying Because he had lost hope.
Sasa aliyekata tamaa, ukienda kumtazama kama nilivyokuambia, unamjulia hali, rafiki yangu unaendeleaje?
And a person that has lost hope, when you go and look at them, and then you go check on them, "How are you doing?"
Hata kama yuko hospitali, atakwambia sioni kuishi.
Even though they're in the hospital, they will tell them, "I do not see."
Hata pangelikuwa na matabibu mabingwa wa kiasi gani, hawezi kupona kwa sababu amekata tamaa.
Even though they could have doctors, even the experts, they cannot be Because they've lost their hope.
Yaani ukikata tamaa, kinachofuata ni kufa.
When you lose hope, What follows is death.
Biashara za watu zimekufa kwa sababu ya kukata tamaa.
People's business Because they lost hope.
Kuna wengine wamekufa kimwili kwa sababu ya kukata tamaa.
And for others have died Because they've lost their hope.
Usikate tamaa.
Do not lose hope.
Yesu mwenyewe alisema ile Marko 18 ule mstari wa kwanza, imewapasa kumwomba Mungu siku zote bila kukata tamaa.
Jesus Christ himself said, Mark 18 and verse 1. You're supposed to pray to God all the days